Wana Fuse, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Apple wamezindua iPhone 16 series na kwenye launch wametaja vitu vingi sana. Nachotaka tu concentrate ni vitu ambavyo vya msingi. Nataka ndani ya dakika 10 ujue iPhone 16 series nzima ikoje, ina tofauti gani na 15, ina upgrades gani, na je, is it worth the upgrade? Tuanze na vitu ambavyo ni common kwenye Pro na non-Pro models. Cha kwanza, zote sasa hivi zina action button na itafanya vitu vya ziada. Itakuwa ina silent mode, focus, camera, flashlight, voice memory, recognition music, translate, magnifier, control shortcut na accessibility. Zote zita support Apple AI. Zote zina the new button, zina button mpya au kitufe kipya ambacho ni camera control button ambayo ina force sensitive, kwa ufupi ina touch. Na kwa nchi za wenzetu sasa hivi 911, yani unapopigia emergency unaweza ukapigia mpaka video call. Talking about this, hivi kuna watu Bongo ambao wanapiga 911? Naomba niambie kwenye comment section. Tuingie kwenye 16 na 16 Plus, yani non-pro models. Tuanze na rangi. Binafsi nimependa sana rangi zake, hazina fujo, ziko classy. Angalia hizi rangi alafu niambie unadhani rangi gani ambayo itaongoza kwa kupendwa, au rangi gani ambayo wewe binafsi umeipenda. Upande wa chip sasa hivi ina A18, wameskip A17. iPhone 15 non-pro model zilikuwa zina processor A16, so wameskip A17, sasa hivi wameingia A18. Nachodhani ni A17 ambayo imekuwa ni rebranded. Zote zina minimum 128 GB. Design ya camera island nimeipenda, it's something simple, lakini wameondoa ule msquare mkubwa ambao ulikuwa unaboa. Kwenye kamera 48 megapixel main camera, alafu ina 12 ultra wide camera, ila wametisha sana kwenye zoom, wameweka mfumo maalum wa kuzoom. Kwa hiyo unapozoom times 1 or 1x, process yake ni tofauti na unapozoom times 5. Ya times 5 ina mfumo wake maalum wa kuzoom ambayo inafanya ile picha itoke kwenye ubora ambao ni bora zaidi. And ultra wide ita double kama macro camera, lakini vile vile sasa hivi ina autofocus. Tuingie kwenye 16 Pro na Pro Max. Design yake ni kama 15 Pro na Pro Max, zote zina titanium frame pamoja na glass back. Upande wa rangi, kwa kweli nadhani these are the best colors kwenye iPhone zozote ambazo zimewahi kutokea kwangu mimi binafsi. Rangi zote za Pro na non-Pro model zote ni kali. Ukicheki hizi rangi unadhani rangi gani ambayo itauza zaidi? Cha kwanza. Cha pili, wewe rangi ipi ambayo wewe binafsi umeipendelea? Niambie kwenye comment section. Upande wa screen imeongezeka kidogo, bezel zimepungua kidogo na size imeongezeka kiduchu, yani 3 mm. Upande wa ultra wide imeongezeka to 48 megapixel kutoka kwenye 12 megapixel. Sasa hivi Pro model zote zina 5 times zoom. Nikimaanisha nini? iPhone 15 Pro ilikuwa ina 3 times, Pro Max ndio ilikuwa ina 5 times, lakini kwenye 16 zote zina 5 times. Kwenye video sasa hivi inapiga 4K at 120 frames per second. Jamani, huhitaji tena kamera ya kawaida. Upande mmoja niko disappointed kidogo, upande mmoja nimependa. Nili expect kwamba wataongeza size ya betri, kitu ambacho wamefanya, lakini I was expecting or rumors zilikuwa zinasema kwamba wataongeza charging speed kufika 40 watts, lakini currently taarifa zilizopo ni kwamba kwenye upande wa MagSafe wameboost kutoka 15 watts mpaka 30 watts, ila inabidi uwe na charger, kichwa cha charger ambacho ni cha 30 watts, then itadeliver 25 watts. Maana yake ni kwamba wametoa MagSafe mpya ambayo ina support 25 watts. Sasa ni wakati wa DJ Sma verdict. Kama we ni content creator ukaniuliza, je, ninunue DSLR camera, zile kamera za kawaida ni Canon au Nikon au Sony, au ninunue iPhone? Na kuambia chukua iPhone au nenda kachukue high end Android phones. Simu zimeadvance kiasi kwamba content creators sasa hivi hawahitaji tena kwenda kununua traditional cameras. Simu ni zaidi ya kamera. Na kuprove hiyo, kuna movie Hollywood ambayo ishashutiwa mwanzo mwisho na iPhone. Video mpya ya The Weeknd imeshutiwa kwa iPhone 16 Pro. Maana yake ni nini? Ukishindwa kutumia simu, shida sio kifaa unachotumia, shida ni uwezo wako wewe. And najua kuna challenge ambayo watu wanaweza wakasema upande wa lens.
Hiyo sio shida tena. Siku hizi kuna rigs za kufa mtu za iPhone pamoja na Galaxy na simu zingine, so camera is no longer a problem. Swali linakuja, million dollar question, should you upgrade au usi upgrade? Cha kwanza, msimamo wangu ni ule ule, usinunue batch ya kwanza. Acha batch ya kwanza itoke, waone kama ina mapungufu, kama ina bugs, kama ina tatizo lolote. Feedback zikirudi kuanzia batch ya pili na ya tatu, utakuwa much safer kununua. Ila kama una hela ambazo hazina kazi, go ahead, you can upgrade, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku, you are protected by warranty. Kama una iPhone 15 Pro au Pro Max, na kushauri usiwe na miemuko. Una bonge moja la simu, kausha. You don't need to upgrade kwenda kwenye iPhone 16 Pro au Pro Max. Labda wa 15 non Pro kwenda 16 non Pro, kuna kaushawishi fulani ambacho kana make sense, lakini pia is not a big deal. Yaani kwa ufupi, ndugu zanguni, naomba nikuambieni kitu. Kuna watu aina mbili. Kuna watu wenye mafanikio, maamuzi yao wanayafanya logically kwa kutumia akili, na kuna maskini sisi ambao maamuzi yetu tunafanya emotionally kwa kutumia hisia. Sasa chagua wewe unataka kukaa kwenye kundi gani. Juzi imetoka Pixel 9. Before it, kabla yake ilikuwa ni Samsung Galaxy Fold pamoja na Flip 6. Sasa hivi tuna iPhone 16. Soon inakuja Galaxy S25. Tukikaa kidogo, Xiaomi naye anakuja na simu yake. Sijui unaona trendi. Usipokuwa na logic, wewe itakuwa kila siku kazi yako kuhama simu moja baada ya nyingine. Na kwa wengi wetu, almost 95% wengi wetu, kuanzia iPhone X, iPhone 11 kuja huku zinatosheleza kabisa matumizi yetu. Hiyo ni ya kupiga picha, hiyo ni ya kurekodi video ambazo ni casual, hiyo ni matumizi ya kila siku. Kama una Galaxy S21, S22 zinakutosheleza. Ni wachache ambao ni less than 5% ambao ndo wanahitaji high performance phones, ila kutokana na miemuko na hisia na unataka uonekane. Ila kwa high demanding content creators, nina support kuwa na high performance phone. Most of us tunakuwa na simu ambazo ni high performance ambao matokeo yake ni ghali, simply because ya kujionesha, unataka uonekane, ila in reality hatuzihitaji. Simu za kawaida mid-range zina perform vizuri sana. Mimi mwenyewe ambaye nafanya hii review sina uwezo wa kuinunua iPhone 16 Pro Max. Ila tukiachana na hayo, je, simu ni kali? Ni kali. Je, upgrade zina make sense? Of course zina make sense. Kingine cha kuzingatia, kutakuwa kuna versions tofauti za EU kutokana na masharti ambayo EU wameweka na polisi zao, pamoja na versions za sehemu zingine kama Marekani. So wafanyabiashara watakapozileta, hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. And kama kawaida wauzaji ni wengi, niambie wewe una mpango wa kwenda kununua kwa nani ambaye unamwamini. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Soon nitakuja kufanya review ya Apple Watch 10 ambayo ni bonge moja ya upgrade. Hiyo ndo upgrade ambayo mimi naweza nikasema this is worth the upgrade, pamoja na AirPods na AirPod Max. Kwenye video inayofuatia nitaziongelea. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Vile vile kama ni mpenzi wa Fuse Technology 101, kuna group ambalo nitakuwekea hii hapa QR code scanner, unaweza ukascan ukajiunga kwenye group la Technology 101. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.